So come 2027, tumeona watu wengi huko online wanasema they need Onyonka to be their governor, Come 2027.
Governor.
So what is your opinion about that, bro?
Sasa mimi nasema, unajua Wakenya wamesema ama Wanakisii wamesema seneta Ako sawa.
Ako sawa.
Kutoka hapo seneta kazi yake iko sawa, kwa sababu ameanza kupigwa vita na jamaa anaitwa Simba, kwa sababu unajua yeye anafanya kazi huko Nairobi, anafanya kazi huko Nairobi. Kazi ya senator ni ku oversight governor, lakini sasa governor yetu hataki afanyiwe oversight. Akifanyiwa oversight, juzi mliona akipiga senator kwa county assembly, amekuja na wale na senators wa oversight amekuja hapo. Simba ametuma goons, wameanza kupiga nani? Senator. Sasa Wakisii tumeamua Onyonka 10 bila break.
Okay. Nini na Onyonka amefanya ndio maana mnasema come 2027 you are going to give him this governor seat?
This is a true man. Yeye si mwizi, yeye si muuaji, na yeye anasimamia kwa ukweli. Hiyo ndio inafanya tunachagua nani? Richard Momema Onyonka.
Kwa nini? Haya, tukirudi hapa kwa governor Simba Arati, kwa nini hajafanya ndio maana mkaanza kusema hamumutaki come 2027?
Okay, sasa governor yeye anasema kuna barabara ametengeneza, barabara za ward. Imagine ward. Ukienda kuangalia, okay, mimi nakuja kutoka ward yangu ni Kisii Central Ward. MCA wangu anaitwa Wilfred Monyenye Yoge, analalamika. Kiogoro ward ndio my neighbor ward. Walter analalamika. Nikienda Keumbu ndio Bobaracho. Ibrahim Onkuba Mose analalamika, Simba wasikizi. Unaingia Keumbu, wacha ni wache. Unaona? Hiyo ndio inafanya naona Simba kama asikize MCAs. Kama asikize hao MCAs wa ward, mimi ni nani ama Mkenya ni nani atasikiza?
Okay. Sasa pale tukiingia pale Kisii bado tunaona Dr. Matiang'i pale anataka the president.